Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezungumzia chimbuko la ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR inayoanzia Dar es Salaam hadi Makutupora Dodoma, kisha baadaye kwenda katika mikoa mingine mbalimbali. Mstaafu Kikwete amesema hayo leo wakati wa ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa mradi huo wa reli ya kisasa ambayo iliwahusisha marais wastaafu akiwemo Ali Hassan Mwinyi na mawaziri wakuu wastaafu akiwemo Mizengo Pinda. Naitwa Mika Ndaba.
Gauge ilianza na Mzee Mkapa. Wakati ule wazo likiwa kujenga kutoka Dar es Salaam Isaka Kigali, na tukapata kampuni ya Kimarekani ambayo imefanya feasibility studies. Kwa baada ya pale ikawa issue kubwa ni pesa, ndio nikaja mimi, issue ikawa namna kupata pesa za kujenga, lakini then ndio ikaja of course kwa mazungumzo ya Afrika Mashariki kuhusu standard gauge. Lakini katika nani yako yote uliyozungumza sijaipata ile ya Isaka Kigali, ambapo baadaye Rais wa Burundi marehemu Nkurunziza alitaka kwamba sasa, maana ilifika pale Keza kule Ngara kule branch inakwenda Msongati, lakini Rais wa Burundi akashauri kwamba sasa wao wanataka tuanzie Uvinza kwenda Msongati. Sasa maelezo yako yote haya ukiyazungumza, na kwa sababu ukizungumzia hiyo sasa ndio inayotupa load ya reli hii, kwamba ukitoka kule Msongati ndipo unapopata nickel na cobalt ya Burundi, lakini upande wa kulia upande wa kwetu sisi sasa Kabanga pia kuna nickel. Ndio maana reli hii ya kutoka Isaka kwenda kule Kigali tunaihitaji sana, kwa sababu ile nickel ya Kabanga wakati ule mradi unakuwa design, mimi kabla sijawa waziri wa madini na nishati, mshauri ulikuwa kwamba tukichimba ile nickel pale Kabanga tujenge reli ya kutoka Kabanga kwenda Kemondo Bay, ili ile nickel mnaisafirisha kutoka Kabanga mnaifikisha Kemondo Bay, mkifikisha Kemondo Bay mnaipandisha kwenye meli, mnakuja kushusha Mwanza, mnapandisha tena kwenye treni. Kwa wazo hili lilipokuja la kujenga reli hii kutoka Dar es Salaam Isaka Kigali, mimi nilipenda kwa sababu hiyo. Nilikuwa waziri wa madini, challenge yangu kubwa ilikuwa ni hiyo. Na ile reserve ya Kabanga pale niko ni moja reserve kubwa sana duniani. Na kusafirisha kwake kunahitajika, mnahitaji reli, kwa sababu kusafirisha kwa malori hiyo barabara itaishi miaka mitatu tu. Maana tulikuwa tunasafirisha pale tani milioni 1 kwa mwaka production ile, na ukisafirisha tani milioni 1 wewe mwenyewe umepiga hesabu hapa utahitaji malori mangapi? Hata barabara mkijenga za lami zinakuwa ngumu. Ndio maana reli ni muhimu. Sasa ile ukipeleka Kigali, maana yake ni kwamba tukijenga ile branch na kwenda Kabanga, mnasafirisha ile nickel kwa nani? Kwa nasema with or without Kigali bado tunahitaji ile reli, maana reli hii ukitoka pale kwetu, kutoka pale Rusumo mpaka Kigali ni kilomita 125. Reli hii yote iko upande wetu. Sasa sijasikia hiyo. Mimi my interest ni hiyo ya ile stretch ile, kwa sababu ya nickel ya Kabanga, na wanaendelea kudevelop sasa namna kuisafirisha itakuwa mzigo mkubwa na ni resource kubwa. Na wale Warundi wanataka sasa badala ya kupitia Keza kwenda Msongati, wanataka tutoke Kaliua kwenda kutoka Uvinza kwenda Kwenda Msongati. Of course nayo advantage yake ni kwamba tukiipeleka hivyo na wenzetu nao wa Kibondo na Kasulu nao watakuwa wanaunganishwa kwenye reli, tuna open up nchi yetu zaidi. Nisema hiyo part hiyo ndio nilikuwa sijaisikia hiyo. You've been too silent on that.